Mke wangu,
Abe mume wangu.
najua haupo sawa, lakini unashindwa kuniambia chanzo ni nini na sababu ni nini.
Hapana mume wangu, mbona mimi nina furaha?
Mke ni ua na ni tunda la ndani. Endapo likikosa maji lazima linyauke, na endapo likikosa hewa lazima lionyeshe ishara yoyote.
Kwani huoni mimi kama na furaha?
Toka mamangu aingie hapa hauko sawa, na najua chanzo ni wewe kumdhalilisha, kumtukana, kumfedhehesha mama yangu mzazi. Lakini kama alivyokuambia, kwa duniani hakuna binadamu mkamilifu. Tumeumbwa kusamehe 7 mara 70. Alikusamehe, inatakiwa urudi kwenye hali yako.
Kwa hiyo hata wewe pia mume wangu umenisamehe?
Mimi nishakusamehe, ila kitu ambacho nachojiuliza, kwa nini kwa sasa hauna furaha?
Kama kweli umenisamehe, basi mimi leo kama mkeo nakulisha kwa mikono yangu. Umejisikiaje?
Nashukuru, wewe ni furaha yangu na ni tunda langu. Sitakaa nifurahie kuona ukiwa na huzuni, ukiwa na mawazo. Sawa mke wangu, eh? Sawa eh? I love you.
Wewe dawa na kunuia mama mkwe akija tu kuweka kichwa katika kitanda hiki, kichwa chake chote kivurugike.
Mama, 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 mama. Bosi, mama anaumwa. Bosi, mama anaumwa.
Hivi umesikia mimi nafanya kazi ya kugawa pumzi?
Kufa, si afe tu. Mbona mimi mama yangu alikufa? Na yeye afe.
Vipi daktari, umeona chochote?
Sijaona chochote.
Okay, hebu nione pia. Nikiangalia pale, mama hana tatizo. Japo damu yake ni nyepesi ila hana shida yoyote.
Hana shida yoyote? Malaria, UTI,
Hana tatizo kabisa. Sasa daktari, kama unavyoona majibu hayaeleweki. Mara nyingi kitaalamu tunapokuwa tumeshindwa sisi tunamwachia Mungu, tunamwachia aliye juu, sababu tunaweza tukashindwa kibinadamu, lakini Mungu yeye anajua. Nafikiri kuna haja ya kumshirikisha Mungu makanisani, misikitini. Yeah.
Michael, nashukuru sana. Nitalifanyia kazi. Naenda kufanya hivyo.
No!
Mke wangu, nini shida? Nini shida mke wangu?
Mume wangu, huwezi amini, nimeota ndoto. Mama yako mchawi, mume wangu. Nimemuona kabisa kwenye ndoto anatuangia kwa macho yangu haya mawili. Nimemuona.
Mke wangu, nimesoma kwa ajili ya kutetea familia yangu na kwa ajili ya kuikomboa familia yangu pale ambapo itakuwa imeingia katika matatani au katika matatizo. Mimi ni dokta.
Nina wasiwasi utakuwa na malaria mke wangu.
Hapana mume wangu, mbona umepoteza uaminifu na mimi kiasi hicho? Hauniamini ninachokwambia. Ni kweli nimemuona mama yako kwenye ndoto ananiwangia. Tena sio mimi peke yangu. Anatuwangia wote wawili mume wangu. Mungu niamini.
Mpenzi, nisikilize. Patakapokucha njoo hospitali niangalie afya yako mke wangu. Hiyo ni ndoto. Sawa mke wangu?
Kwa unahisi mimi na malaria? Ni malaria imepanda kichwani.
Na ndio maana nakwambia njoo ofisini ili niweze kukagua niangalie afya yako iko vipi. Sawa mke wangu eh? Lala basi. Tulale.
Mama, unaendeleaje?
Sijisikii vizuri.
Pole.
Asante.
Utapona.
We Bahati, hivi una akili kweli? Hii sasa ni zaidi ya dharau. Nilichokwambia ukifanye hujafanya. Unakuja kumpozea uji mtu mzima. Umepata mama ukubwani? Huyu sio mama yako, ni mama wa bosi wako. Shenzi wewe. Sijui unanielewa.